Mzee wa Kokoto, Mzee Kigogo, Mzee Rioba, Mnyama. Majina yote yanamhusu mtu mmoja ambaye ni Khalid Mohamed almaarufu TID Mnyama. Ametengeneza umaarufu karibia zaidi ya miaka 17 mpaka hivi sasa na bado yuko kwenye game na kila siku anaendelea kuibua vitu vipya. TID asipotoa ngoma hata miezi miwili mitatu, lazima atakuja na kitu kingine kipya, aidha ni jina au kuna kitu ambacho lazima atakitoa kwa ajili ya kuifundisha jamii na kutengeneza fan base yake kwenye mziki wake. Mnyama TID, mambo vipi kaka?
Mambo mazuri, nashukuru Mungu, niko na afya tele, alhamdulillah.
Mlikuwa na kitu gani mpaka sasa hivi mnaendelea kuroll na hawa vijana ambao wanakuja sasa hivi na wanaonekana kutoka kwenye mziki kuwaacha nyie mkiendelea kufanya kazi nzuri ambayo inafurahisha jamii?
Ni content tu ambayo mtu kama mimi ambayo nimeideliver, ni content ambayo inaishi, ni classic material ambayo ina stand out of the crowd, na ukipiga mtu anajua kabisa kwamba huu ni mziki wa Bongo Flava, yani ni uhalisia tu, uhalisia wangu wa kwenye mziki na kipaji changu. Hicho ndio kinanifanya hadi unaniona niko sawa hapo.
Nilikuwa najaribu kupitia ngoma zetu za ngoma kwenye akaunti yetu ya YouTube ya Mnyama NMO ambao uko na Jide Commando. Ni mziki fulani ambao unaonekana utakuwa mkubwa sana the way siku zinavyoendelea kuwa mbele. Uliwaza nini kumweka Jide kwenye ngoma hii ya NMO?
Nafikiri mimi ni mtu wa focus tu, nimefocus na nikajua kabisa there is something missing kwenye industry, na nilivyofanya research zangu nikagundua kabisa kuna hichi kitu ambacho hakuna na hichi kitu ambacho ndio uhalisia wa mziki wetu. Kwa nilivyoingia tuna hiyo Anymore moja kwa moja automatically ikalink na wananchi, ikalink na watu wa Kenya, Uganda, wapi. Kwa kila mtu ananipiga simu kwa muda wake, ananiambia bwana, hii ngoma aisee, umeturudisha enzi zile za Bongo Flava, TID, Lady Jaydee, yani it's like very real yani. Anymore ni nyimbo tu ambayo nimeandika kama nyimbo nyingine, baada ya kuisikiliza sana, kukaa ushauri na washikaji wawili watatu, wakanishauri wakaniambia, bwana, hapo ukimuingiza Lady Jaydee ni sawa. Nilivyomcontact Jide nikamtumia wimbo, akasema nimeupenda, akasema nimeupenda TID. Nikamwita studio tukarekodi. There was a lot of ups and down kwenda studio kurudi, timings tunachoka nini, but we managed to do the video and the song. Nashukuru Mungu kwamba watu wameupenda mziki.
Okay, sawa. TID, kwa siku za hivi karibuni kama mwezi mmoja, unaenda mwezi wa pili sasa hivi, umekuwa ni mtu wa kuposti zile picha zetu za zamani kama TBT. Ni nini ambacho umekikumbuka mpaka unaendelea kufanya? Kwa sababu tukiangalia kipindi cha nyuma haikuwepo hii. Nini ambacho unafikiria kukifanya au umekiona umekimiss?
Yani sometimes you just look around, unaangalia album yako unasema, "Ah, we just miss these old good days. What went wrong? Mbona tulikuwa hivi? Mbona tulikuwa tuna identity yetu ni hivi? What really happened? Na nani amesababisha hivi?" So sometimes una reflect back, unajikuta una posti, but at the end of the day ni kuzungumzia tu ile good relationship ambayo niko nayo mimi na wasanii wenzangu ambao nimefanya nao kazi kwa kipindi chote hichi.
Kufanya ngoma na hao wasanii ambao wanaonekana wasanii wakubwa wa sasa hivi wa Bongo Flava, haujafanya hivyo. Ni hujaona kitu kipi ambacho unaweza ukaingiza kwenye mziki wako au issue ni muda?
Saa nyingine tu ni timing na muda wangu. Muda mwingi huwaga nakuwa nafanya ma live band, niko nafanya ma research yangu, lakini ikitokea nafasi kama mtu anataka kufanya kazi na mimi, nani ambaye hataki kufanya kazi na mimi? Kuna siku nilimsikia Diamond anasema anataka kufanya kazi na mimi, tukaenda studio, but I didn't see the end of the song. But I would love to work with him one day. Yeah, why not? He's a good artist na mimi mwenyewe ni mkali, alafu the touch za Kitanzania. So when there's opportunity, mimi nafanya mzigo, sina shida, sina shida kabisa. Wao ndo wananikimbia kimbia. Sasa kwa nini wananikimbia kimbia? Wanafanya kazi na wasanii why? What's wrong with it?
Lakini wewe si unawatafuta au una make connection nao?
Mimi nawatafuta lakini wanakimbia. Nawatafuta kabisa ni hadi studio nini, alafu baadaye I really don't want to talk about it.
Okay. Na siku za kuna mtu aliongeaga moja ya comment ambayo ulitoa, lakini kuna mwingine alitoa kuhusiana na muziki wetu kwamba kuwa na vionjo vya Nigeria, na kuna moja ya list ya msanii ambaye aliingizwa kwenye vionjo, sio wa kuimba Bongo Flava, ni vionjo. Yani design kama ana unani muziki wetu unaendelea kupotea Bongo Flava, alikuwa ni mojawapo Diamond Platnumz. So Diamond Platnumz una muziki wake unaokubali kwa sasa au inakuwaje?
Diamond nilikuwa namkubali toka mwanzo, toka wakati anaimba nenda kamwambie hadi sasa hivi namkubali.
Sema yeye tu ana focus kibiashara zaidi, and I really don't blame him for that. At the end of the day anatengeneza opportunities na watu wengine wanakula vile vile. So to me, Diamond is the best artist on the scene right now. According to me, according to TID, Diamond is on the peak. Hell, hell man, the nigga's on peak.
Na hii anafanya mziki wa kibiashara au kwa sababu anafanya mziki fulani ambao ni tofauti na wasanii wengine?
Hana tofauti kubwa na wasanii wengine. Creativity ni kubwa tu na he's hard working, so that's what I can tell. Anafanya mziki ule ule tu ambao unazungumzika, na kama yeye anafanya mziki ambao unazungumzika, we all do the same music, sababu at the end of the day hamna mtu atakayekaa siku nzima akapiga tu mziki wa Diamond bila kupiga mziki mwingine. No, there is a variety. Kila mtu anakula kwa uwezo wake. So when he was on peak, when I was on peak, it's none of your business. Exactly.
Na juzi kulikuwa na Wasafi Festival, baada ya kupiga show, show ulifanya kazi kwa ulifanya show kali sana. Kwanza hongera kwa hilo. Show ulifanya kali sana. Yani watu hawakutegemea kwa kile ambacho ulienda. Alafu ni one man army. Mtu mmoja, mwanajeshi mmoja, ufanya kitu kali sana. Ukiwa mwenyewe stejini bila dance ukafanya kitu kikubwa sana. Lakini baada ya kushuka kwenye show akaja Diamond akashuka, kuna kipindi ulienda kama unamuita hivi Diamond jukwani. Ilikuwa ni nini? Ilikuwa ni moment ya aina gani hiyo kwako?
It was just any other moment. Umeenda kwenye stage, umeshare love na artist mwingine ambaye unamkubali. It was a normal thing. Love. Ilikuwa ni love tu. Nothing else.
Sasa hivi mwaka huu unauzungumziaje TID, kwa sababu unaona unafanya matamasha, umefanya Fiesta by the way, umepiga Fiesta, tumekuja Wasafi Festival tumepiga. Kwa kwako unauzungumziaje kuweza kufanya kazi katika matamasha yote makubwa? Yaani ni mtu ambaye umekuwa kwenye matamasha makubwa. Wewe kwako unauzungumziaje?
Mimi ninachoweza kusema ni kwamba energy yangu na kipaji ambacho nakiweka, hata kama sijatoa hit single kama wasanii wengine ambao wanapewa nafasi hizo kila siku, but the energy and the love and the style, the music ambayo naifanya inahitajika sana kwenye hizi stage zao, kwa sababu mimi nakwambia ukweli, nimeperform kwenye Fiesta, nimeperform na wasanii ambao wana trend vibaya. Nikwambia wana trend vibaya ni watu wanaitwa kila saa wapi wapi wanafanya mashow, lakini their stage performance is very very small. Hawana energy, they don't attract the audience, wanakula shangwe ndogo. Sasa mimi nimeona nyimbo yangu ya zamani nakula mashangwe, nakula mashangwe, nakula mashangwe to the maximum. So who the hell are you? And why are you getting this too much concerts? Una kipaji cha maana? Unaacha watu ambao wanaweza kukonga nyoyo. It's all about conquering. Me na conquer. I can conquer this energy, man. I can do that.
Okay, sawa. Unahisi ni nani ambaye anafanya hivyo baada ya TID?
TID.
Next.
Top Dar.
Next.
Kigogo. Mnyama. You know what the problem is, I really can't compare to anybody else kwa sababu Mungu ameumba binadamu na jini moja tofauti. Siwezi kusema mimi kuna mtu mwingine anaweza akadance kama mimi au kama nani. I really don't want to give somebody credit that hatastahili. So ndio maana nikakutajia hao majina yote ni huyo mtu mmoja, so he can change into the character. So sasa hivi cheza kinyama, sasa hivi cheza kitopinda, sasa hivi blah, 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 hebu cheza kama kigogo, sasa hivi kill it, you know what I'm saying? Ua, kipower bank, you know what I'm saying?
Kifaa kabisa.
Yeah.
TID, ujanja wa kutoa majina mengi sana, na hisi ndo msanii pekee mwenye majina mengi. Tukitoa Kigogo, Warioba, TID, Mnyama, sasa hivi ni mzee wa kokoto. Hizi zinatoka wapi TID?
Unajua unapokuwa unafanya vitu vizuri hata kama jeshini unapambana ipasavyo, unapandishwa vyeo. Hivyo vyeo vinatokana na wakubwa wako ambao wanaona juhudi unazozifanya. Mimi my superiors ambao wamenitengeneza kwenye hii game, wao ndo wananipatia vyeo. Mara huyu kaniita, siku moja nimeenda Dodoma, nimekutana na Adamu Mchomvu, akaniambia, "Dai bwana babu, sasa hivi unaonekana kama Warioba." Toka siku hiyo ananiita mzee Warioba, Kigogo, majina kama hayo. Pia Mnyama, jina limeanzia hapa unapoona mtaa huu maskani. Akaniambia wewe unafanya vitu vya kinyama, performance za kinyama. Toka siku hiyo nikaitwa Mnyama. So ni vyeo ambavyo napewa na wananchi ambao they appreciate the capacity of the work I'm I'm putting on the game. Kwa hiyo wao kunipa hivyo, mimi naona ni vyeo vinazidi tu vinazidi. Ukiniambia mzee wa kokoto, that means I look adorable, maybe I'm smart. I don't know. They're just words. Watu wanapenda kusikia vitu nasema. I'm the icon. Yeah, I am the biggest icon.
Mzee Kokoto tunaizungumziaje Kokoto?
Kokoto, yani at the whole point was like nimeenda saloon, nimemwambia jamaa nifanyie like the whole makeover. Ameanza na nywele, unajua nywele kidogo kama akazipiga waves nini, afu akapiga na mablaki kidogo. Yani the only word mzee wa kokoto is like looking smart on hair, looking smart facially. You're just smart guy at the end of the day. Lakini kokoto ndo it's like umecheza na kichwa vizuri yani, eh? Mafuta nini, ni package.
Package full.
Eh, ni kokoto, ni package.
Siku za hivi karibuni tumeingia kwenye career, naweza nikasema career mpya ya muziki, kwa sababu wasanii wameanza zile issue za tumeibiana, yani kwa dunia sasa hivi na utandawazi ulivyokuwa mkubwa, issue za kuibiana beats, nyimbo inakuwa kama vimepitwa na wakati sana, lakini sasa hivi imekuja issue ya msanii kudai kwamba ameibiwa, kuna mtu msanii amesample beat ya ngoma yake na imekuwa viral sana na mpaka kupelekea nyimbo ya msanii mwingine kufutwa YouTube, futwa kabisa, na anadai yeye ndo kaifuta. Hii imekuwa ya kitofauti sana. Wewe kama msanii na legend na mtu mwenye historia kubwa kwenye muziki wetu wa Bongo Flava, what's your comments?
Mimi sikubaliani na hilo. Sikubaliani na hilo. Hizo ni tamaa tu au jealousy za kuona mtu fulani anafanikisha mambo. Nimesikia hiyo issue ya huyo producer huyo. Huyo producer namjua huyo producer, lakini amekosea sana kwa sababu hatujai kusikia nyimbo kama hiyo kutoka kwake. We never heard about it. Hatujai kusikia pia hiyo beat imekuwa successful baada ya kumsikia Harmonize ametoa. So this kid huyo si Magix Enga ni mtu mwenye roho mbaya, apendi maendeleo ya mtu, yani ana chuki, roho yake ni mbaya, yani anatafuta njia ya kutaka kuingia na yeye aonekane, so anataka tu kumharibia mtu. But mabiti mangapi watu wana sample? Na yeye biti lako, hata yeye angeimba Enga vipi, the song will never be successful as Uno. Kwa hiyo mimi na kwangu mimi namwangalia tu mtoto Magic, namwambia na wewe siku moja utajaa kwenye laini zetu, utakuja Bongo, utataka kujaa jaa, tutakunyoosha kwa sababu sisi, mimi huwezi kumharibia Harmonize alafu mimi kama Mtanzania nikakubali, hata kama na jealousy vipi, yani katushusha, katuzalau, yani ni jealousy, yani unaona, yani mtoto mdogo, angalia wewe. Siwezi kuongea. Mzee, usimzungumzie mtoto mdogo, ana jealous, anatuangusha, yani anataka kutushusha. Hizo ni propaganda na nishazielewa propaganda za Kikenya. Kwa sababu ameona ngoma imeshakuwa popular na inatoboa. So how many artists wa Tanzania wanatoboa Kenya? That's a problem. Wanataka kudondoshea mwanetu. Hatukubali. Ngoma hiyo sio ngoma ya Magix Enga wa nini. Magix Enga ni mtoto mdogo mwizi. Hata kama akifuta it doesn't help him. Sasa tumerealize kwamba yeye ni yeah. Kwa nini unatoa nyimbo? How much did you put into the song hadi unaitoa? Hujaweka chochote. You just coming up there and claim. Kila mtu ata claim. Hayo ni mambo even that YouTube wenyewe they don't see a potential that an artist ametoa hadi hiyo nyimbo imefika pale. They're just being stupid, they're just being used kwa sababu si wa Kenya, headquarter iko headquarter hiyo YouTube tu iko Kenya, kila kitu Kenya, Kenya, so they have the rights to do whatever they want. Lakini ukweli ni kwamba hata sisi hapa tungekuwa na branch ya YouTube, we would have, you know? Yeah.
Tuna show tunaifanyia Tabata.
Tuna show zetu hizi tunafanya fanya.
Yes, show ya mzee wa Kokoto. Hem, tuizungumzie kidogo, tuambie Watanzania ni nini ambacho tunawaandalia kwenda kufanya show. Ni kesho by the way.
Ni kesho Jumamosi ya tarehe 23, usiku wa kokoto. Actually ni usiku wa watanashati, ni usiku wa watu ambao wanapenda kuenjoy maisha, watu wana good spenders, watu wana pesa, watu wanafanya kazi maofisini, corporate people. Alafu mimi niko pale na top band na magita na nini, tunawa entertain wale watu wamependeza, watu wameenda saluni, and you see beautiful girls, ma celebrity. So usiku wa kokoto ni usiku fulani amazing, lakini kwa wakali wa Tabata tu. Ndio maana nikasema tukutane kwetu pazuri siku ya kesho, ili watoto wakali waje nao wajishaue. Bwana, mtu anataka Heineken ananunuliwa, anataka Hennessy ananunuliwa, yani watu tuko vizuri yani, umeelewa?
Watu washajaa.
Watu tumejaa yani, you know what I'm saying, eh?
Mwisho wa mwezi.
Achana na usiku wa kokoto baba. Kwa hiyo itakuwa kwetu pazuri Tabata, na nitafunga the live performance that you never had before. Hii itakuwa for the first time. For the first time Tabata nitapasimamisha kesho.
Kuwa na Chidi pamoja na Mandonjo na
Nitakuwa na watu wangu, nitakuwa na watu ambao wanajua ku perform. Sometimes unatakiwa upunguze muda mwingi kuzunguka msitu, unachana tu katikati ya msitu.
katikati. Acha tuweke mambo wazi.
Kabisa.
Okay, sawa. TID atakuwepo, naamini Chidi Benz atakuwepo, lakini Mandojo na Domokaya pia wanaungana na TID kwenye show ya watu wazee wa kokoto inaitwa Usiku wa Kokoto.
Usiku wa kokoto. Usiku wa kokoto baba. Snoop Dogg.
Bata na kokoto yangu hatari hiyo.
Kama umemwaga vitu kwa juu.
Mwaga vitu kwa juu hivi.
Asante baba.
Okay, sawa, nakaribishwa sana na mnyama Tabata kwa ajili ya usiku wa kokoto. Yuko na Chidi Benz, Chid Benga Chuma, yuko na Mandonjo na Domokaya, lakini mnyama mwenyewe atakuwa live band na Top Inda pamoja Rwada Entertainment in general itahusika pale.
Watu wapo vijana wote.
Okay, sawa TID, my last question kwako bro ni the worst Bongo Flava top 5 artist. Tuna Bempo hapa, tuna Dimpoz, tuna Abdi Kiba, tuna Mwasiti namba 4, namba 5 Kizaizai Commission Agents. What you mean?
Sometimes it was like, having joke with people's mind. Unajua baada ya kuona ile top 20 ya Ben Pol imetrend, kila mtu anasema mara Ngwea awepo. I was like, why are they so stupid? Yeah, and this is my worst five artists. Can they talk about it? Unajua, that was a point. Lakini at the end of the day, come on, it's just a joke. I really don't hate nobody. Watu wengine nimeweka hapo tu kama umeona Kizaizai commission agent, Kizaizai sio mwimbaji, kwanza yeye tu ni agent wa magari, you know what I'm saying? So at the end of the day, this was a joke in a way ya kusema kwamba anybody can do whatever he wants. Mimi naweza nikasema hawa ndio wasanii wangu wabovu na watu wakaanza kushangilia. Lakini Ben Pol alichokosea tu yeye kuwa selfish, kusema kwamba katika L20 yake mimi sipo, ndio maana yeye akaanza namba moja msanii mbovu kabisa ni Ben Pol.
Ukamwanzisha hapo namba 1.
Namba mbili Ommy Dimpoz kwa sababu kafanyiwa operation hawezi kupanda vocals. You know what I'm saying? There's a lot of things you can talk about this worst.
Abdi Kiba
Abdu Kiba
yuko na fundi pale Ali.
Kani Ali ndo anamwimbia au anamuingizia sauti?
No, anamtengeneza.
Staki. Staki.
Yo sasa. Je, unahisi wakali ni wapi wa R&B mpaka hivi sasa wa muda wote Tanzania?
Tena nataka nikwambie kitu kimoja, R&B Tanzania inapoteza mwelekeo. Unajua sisi tumeimba R&B alafu tukaitransform ikawa kwenye Bongo Flava. Sasa hii Bongo Flava yenyewe inapoteza hata ile test ya kuwa kuna R&B, lakini kuna watu ambao wanapambana kuimba ki R&B. Mtu mbaya kama Belle 9. Belle 9 ni mtu hatari sana. Hata Brother Man Jux naye ananata sana kwenye ma R&B, yani yeye ndo anakomaa nayo sana. Kwa sababu yani Jux mimi naweza kama nina milioni 50 nampa Jux, kakomaa sana. Yani a trip and he doesn't trip with this shit. I'm a stick to the reality kwamba he's a singer and he's an R&B cat. That's what I like. Hao watu wawili ni watu hatari sana. Wengine wote tupa kule.
So tunaendelea kuipoteza R&B yetu kwa kibongobongo.
Zamani kulikuwa kuna mtu anaitwa Mr Paul, Lady Jaydee, au anapiga ma R&B vibaya sana. Tumetransform tukapata Afro pop yetu ambayo sasa hivi watu wanaiua na wanaimba kama wa Nigeria mwanzo mwisho, mtu ana vina vya Kinigeria, mindset ya Kinigeria, lyrics za Kinigeria, maudhui ya ki West. It's like a dirty, dirty music inside the dirty thing. Vionjo ni viko very dirty, huwezi kusikiliza mbele ya familia. So I'm mad. I'm very mad about it.
Kwamba wanaheshima kwenye mziki wa Bongo Flava. Alikiba, wewe unazungumziaje? Ni comment za watu ambao zinatoka sana, na wewe ni msanii mkongwe, wewe unazungumziaje hili?
Lakini sasa mimi umekosea kabisa kuniuliza. Kwa sababu yani katika hiyo department mimi sipo, department ya majaji wa heshima. Yani sipo kwenye department yoyote. Yani umeniuliza swali yani umenionea kweli yani. Inabidi nifanye research, yeah, nianze kuuliza watu. You know the things need a statistics za kikweli kweli kabisa nisikurupuke. So naomba uniulize swali nikishamaliza research zangu. Asante sana.
Ni baada ya miezi mingapi tunafuata?
Nitafute mpaka February before Valentine Day. I will have that answer in my head, in my mind, and in my mouth. Is that enough? Yes.
Okay, sawa. Umekuwa karibu sana na Mandojo na Domokaya. Hebu tuwapige kidogo alafu tuamshe tukaamshie. Umekuwa nao karibu sana TID. Nini ambacho kinafuata au imekuwa?
No, tunarekodi tu. Hamna chochote zaidi ya kurekodi. Tunarekodi miziki, tunataka tutoe. That's it. Hakuna relationship nyingine yote zaidi ya kurekodi miziki mizuri, kuandika na kuitoa. That's it.
Ukisikia sentence kwamba huyu ni daktari anajiita daktari mkali sana ila hajawahi kusomea udaktari, unakumbuka nini?
Hi. Mpendeza. Unasema?
Kuna kitu ambacho uliposti jana kuhusiana na G Warawara, alafu G Warawara naye akaja mzee anazeka vibaya. What's going on kati yako wewe na G Warawara jina lako?
Ana namkumbusha tu, anajifanya mjanja mjanja sana. Lakini at the end of the day he's a good guy. He's a very good kid, man. He's humble, mpole, hana maneno. Napenda energy yake. Mimi na G bwana tuko na project tunafanya na soon mtaona. Ah, hilo ndio jibu. At the end of the day, the project will be there and people will be like, "What?" And I'll be like, "Yeah, yeah, yeah, I'm out."
Hey baba, hip hop banjo moja, verse tatu, piga kodi mbili, tuachie moja. Domo Kaya Ferro from the click, Commander Vaku, the Domo, the big Domo himself, Digala, ngoma ngumu. Hey baba, kwetu pazuri, tutakuwa na mzee mnyama pale, tafanya maajabu mengi sana. Watu wanajua uwezo wa voko wa Madigala. Oh baby, kweli I really don't know umenipendea nini? Digala au bana, siponisikiliza mtanielewa vipi? Na nitaluza heshima tena mnipi? Kuvaa pendeza waamini na dhiki, eti nkicheka wanadhani niko freshi, huko nilipotoka balaa tupu mkosi. Hapo kwetu pazuri au vipi bwana, TID mnyama, Domo Kaya Ferro, Chidi Benz naye au vipi bwana. Kwa hiyo kwetu kutakuwa pazuri sana hapo Tabata. Karibuni wote. 5 G's entrance fee. Eh baba, au vipi bwana, Domo Kaya Ferro nitakuwepo pale kwetu pazuri kwenye show ambayo itakuwepo na mzee Kigogo, mzee Warioba, TID, mzee wa kokoto, siku wa kokoto. Au vipi bwana, watu kabla hawajaweka lami wanapiga kokoto. Au vipi bwana, sasa mimi nina msuko. Nimekonda nikisuka nitakuwa kama Snoop Dogg kabla ya show shop masela wa modo wanakoga. Au vipi bwana, kwetu pazuri Chidi Benz, TID Mnyama, Warioba, Domo Kaya Ferro from the Creek wa Mandavaku. 5 G's the interest fee. Karibuni sana.